Nimesha introduce tangu Jumapili asubuhi na jioni, na mpaka sasa nitaendelea kuelekeza au kufundisha yale ambayo Mungu anataka tuyajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilieleza kabisa ya kwamba Biblia inasema naye akakomboa moja watu wa kila kabila. Nikasema ukombozi wa kweli unaanza kwanza kuanzia kabila la mtu. Kwa hiyo Mungu akitaka kukomboa mtu hawezi moja kwa moja ukaanza kukomboa pesa yako, nakomboa pesa yangu, nakomboa watoto wangu, nakomboa. Hapana, Biblia inatufundisha chanzo na namna ambavyo wanavyokomboa. Biblia inasema umekomboa, umenunulia Mungu. Kununua manake kukomboa, umerejeshea Mungu, umemrejeshea Mungu watu kwa njia ya damu yako, watu wa kila kabila. Na kila mmoja wetu hapa tulipo, kila mmoja wetu hapa tulipo ana kabila lake, na kila kabila limekuwa na desturi na kanuni na maisha fulani ambayo wanayokuwa wakiishi. Sasa Mungu anasema ya kwamba katika andiko lake ya kwamba malaika wanaimba wanasema, umemnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila. Moja, tulijifunza asubuhi na tukajifunza tena jioni. Nikakueleza kila kabila linakuwa na utambulisho katika ulimwengu wa roho. Na tukaona kabila la Yuda, kabila la Dani, kabila la Zabuloni, kabila la Isakari, kabila la Asheri, kabila, nikakueleza yote na tukaomba mpaka mkaona kile Mungu alichokifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao waliotoka mapema na kuondoka, kuna vitu vya ajabu Mungu alibaki kuvitenda mahali hapa. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini haya yote yametendeka? Ni kwa sababu mpaka mtu kuamua hirizi alizokuwa nazo aliyokuwa amepewa mpaka kuzitoa, ni kwa sababu kuna nguvu iliyoshika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iliyoshika maisha yake na akaamua kuvileta hivi vitu, maana yake Mungu kweli alikuwa kazini. Jina la Yesu libarikiwe sana. Vita kubwa ambayo watu walionayo leo ni vita vya kabila. Maisha yote ambayo tunayoishi leo ni maisha ambayo yanatokana na kabila zetu. Hakuna mtu anaweza akakimbia hilo. Na ndio maana Yesu Kristo, jambo la kwanza Biblia inasema amekomboa, amenunua, amerejesha watu wa kila kabila. Na ndani ya kila kabila, kabila lako pia limo. Ndani ya kila kabila, kabila lako pia limo. Maana yake kabila lako linahitaji pia ukombozi. Kama umesikia wanasema amerejesha mtu wa kila kabila, maana yake kabila lako, kabila langu limo ndani. Maana kinachohitaji kufanyika ni kurejesha, kukomboa, maana yake ni kunyang'anya katika mikono ya mtu fulani ili vitu vile viwe vya kwako. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Angalia, kwa nini unahitaji kuomba kwa ajili ya ukombozi wa kabila lako? Kwa sababu Biblia inasema amekomboa watu wa kila kabila, kila lugha na jamaa na taifa. Kwa nini kuomba kwa ajili ya ukombozi wa kabila lako? Jambo la kwanza, Ufunuo 5. Ufunuo 5. Ufunuo 5 mstari wa 10. Biblia inasema hivi, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao watamiliki juu ya nchi. Moja, ukombozi. Unapokomboa katika kabila lako, unaposema neno ukombozi, ili uwe mfalme na umiliki juu ya nchi, Biblia inasema hivi, baada ya kukomboa, baada ya Kristo kukomboa watu, amewafanya wale watu kuwa ufalme na makuhani, na hawa watu watamiliki. Kumiliki manake kutawala. Watatawala juu ya nchi, si mbinguni.
Watatawala. Watatawala juu ya nchi. Maana yake ili kutawala juu ya nchi unahitaji uwe na uhakika wa kwamba malango yaliyokuwa yakifunga maisha ya kabila lako, malango haya yako wazi, na wewe umetoka katikati ya tabia ya hawa watu. Biblia inasema hapo sasa ndipo unaweza ukamiliki juu ya nchi. Kumiliki juu ya nchi maana yake nini? Ni kuwa na maisha mazuri, ni kuwa na maisha bora. Kumiliki juu ya nchi, kutawala juu ya nchi ni kuwa na maisha bora. Kwa hiyo anasema umenunua kwa ajili ya Mungu, na watu hawa wamekuwa, umewafanya kuwa ufalme na makuhani, watamiliki juu ya nchi. Watu gani wanaweza wakamiliki juu ya nchi? Watu gani wanaweza wakamiliki katika biashara na familia, katika vitu wanavyofanya? Ni watu ambao walio na uhakika ya kwamba maisha yao yamekombolewa. Na katika hii hatua unahitaji kujikuta ya kwamba kuondolewa katika mfumo wa kabila, mfumo wa familia yako, kutoka katika protokoli zile za ukoo na familia yako, ujitoe katika hizo protokoli hizo, ndipo utaingia sasa katika mfumo wako wa kutawala. Manake mtu yoyote ambaye yuko chini ya uongozi wa kabila lake hawezi akastawi, hawezi akapiga hatua, hawezi akatawala. Na ndio maana Mungu kwa upendo wake kwa Ibrahim katika kitabu kile cha Mwanzo 12, Mwanzo 12, Genèse 12, Biblia inasema ya kwamba Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika moja, katika nini? Soma Biblia yako kwanza. Angalia, anamwambia toka katika nchi yako. Hebu chukua hapo uone hiyo hatua kwanza. Mtu mmoja nisomee hapa. Angalia kitu Mungu, manake kabla Mungu hajaanza kubariki mtu, unahitaji kuhama kwanza. Sema unahitaji kuhama kwanza. Ndio, manake unahitaji kuhama kwanza. Hebu njoo uchukue hii nani. Sijasikia na koti leo. Ona kama ni desturi. Sije kujinyonga bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, mwalimu twende. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Angalieni wote, mimi na wewe tunahitaji tufanikiwe. Si ndio hivyo jamani? Hakuna mtu hataki kuwa na nyumba hapa. Hakuna mtu hataki kuwa na ndoa hapa. Hakuna mtu ambaye hataki kuwa na maisha hapa. Hapa wote tulivyo, kila mmoja anataka mambo mazuri. Lakini Mungu analeta protocol, analeta mfano, mfumo wa maisha kwa wale wanayotamani kuwa na maisha mazuri. Kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Biblia inasemaje?
Bwana akamwambia Abraham,
Mungu akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako.
subiri, toka kwanza kwenye nchi yako. Amen. Toka katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Okay, nipe ubao wangu haraka kwanza kwa dakika chache hapa nifanye kitu kwa sababu tunahitaji kujifunza na kuomba kidogo. Wangapi wanaandika? Wangapi wana vichwa vyao ni nani, ni kompyuta inashika vizuri hawaandikaki? Nitafutie makapeni haya. Hatua tano kwa ajili ya kufanikiwa. Moja, ukombozi katika kabila, kukomboa lugha, kukomboa jamaa, kukomboa na mataifa.
Taifa lako. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hiki kimeimbwa katika Agano Jipya. Tunaenda katika chanzo Agano la Kale. Amen. Nipe sasa mwalimu. Mungu anamwambia Ibrahim, Abraham. Twende mwalimu.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako,
Okay, nchi.
Nchi, jamaa, nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kuu.
Sikiliza. Kwa nini Mungu hamfanyi Ibrahimu kuwa taifa kubwa katika nchi ya babake? Mwanzo 12:1, Mungu ili amfanye Ibrahimu kuwa mkubwa, anamwambia kwanza, toka katika nchi yako. Tunaposema nchi, tunaona tayari taifa. Si ndio hivyo? Jamaa tayari tunaelewa. Nyumba ya babako ni kabila. Manake kabila lake. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini hawajataja lugha? Kwa sababu lugha pekee ambayo Mungu alipendeza nalo ni lugha la Kiebrania. Lugha la Kiebrania ndio lile ambayo Ibrahimu alikuwa analiongea tangu katika nchi yake, na ndio lugha Mungu alilichukua likawa lugha yake ya kuongea. Nitakaja kuongea hapa nitakapoongelea katika kukomboa lugha. Unajua manake hata lugha yako tu, Kisambaa, Kipare, sijui Kinyanja, sijui kinini, kinini, lugha zote zile, ndani ya kila lugha kuna maroho yanamiliki watu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yaani lugha yako ile ni lango pia la mapepo kuingia na kumiliki mtu. Lugha yako. Sijui kama mtu amenyelewa. Unaona mtu anamwambia mtu, wewe ni mtu wa kabila gani? Eti mimi ni Mpare. Ah, we ndugu yangu bwana. Sijui mnasemaje pale? Uleweje? Unasema uleweje? Akija pale anasema, I say, huyu amekuja kutafuta kazi huyu. Huyu ni ndugu yangu kabisa huyu. Huyu ndugu yangu huyu jamaa. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Manake lugha tu, unaweza ukawa tu lugha yako umeongea. Mwingine anasema huyu ni lugha yangu. Kwa hiyo lugha yako, sikiliza, huyu mtu si wa kabila lako, muda mwingine sio familia yako, ila lugha yako inaweza ikakupa kazi. Kwa nini? Kwa sababu lugha inamaanisha kwamba wewe na ule mtu ni mtu mmoja. Siko huko kwenye lugha, narudi kwenye taifa, kwenye kabila. Kwa hiyo ili Mungu asitendee, Mungu anamwambia Ibrahimu, utatoka katika nyumba ya baba yako. Manake katika kabila lako, acha kabila lako, acha familia yako, toka hapo, ndipo nitakufanya uwe mkubwa, ndipo nitakuongeza. Unajua kwa sababu gani? Ibrahimu katika nyumba ya baba yake anatolewa ana miaka 75. Mtu ana miaka 75 hana kwake. Ana miaka 75 hana kwake, anaishi na babake, kaoa mke pale pale, anaishi pale pale, maisha yake ni pale pale. Manake yeye ni kila kitu. Hebu mtu wa miaka 75, hivi katikati yetu kuna mtu wa miaka 75, bibi yangu pale. Bibi yangu tayari na miaka 75. 80. Sasa fikirieni kama bibi yangu pale bado maana yake tuweke pale ana 80, sasa hivi eka ana miaka 75. Maana yake bado anamfuata baba yake nyuma. Baba, baba. Babake anamwambia nenda kule kachuma majani. Baba ndo kasema. Baba miaka 75. Ibrahimu huyu ni mtu hao alikuwa ni kimbwete mbwete. Ni mtu aliyofungwa katika nyumba ya baba yake. Mungu akaangalia miaka 75 umekaa tu. Hauna hata, yani Ibrahimu hata biashara ya karanga yeye alikuwa hana. Yani anakula vitu vya baba yake tu.
Babake tu, miungu ya babake. Tera alikuwa na miungu. Mtu mmoja asema amen. Nisomee katika kitabu cha Joshua 24 kama sikosei. Joshua 24 au Joshua 23. Tunaona maisha ya Tera. Tera babake na Ibrahim. Katika nyumba ya babake, vilivyokuwa katika nyumba. Okay. Joshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwalimu nisomee. Angalia kwa nini Mungu anamtoa Ibrahimu katika nyumba ya Tera.
Joshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu. Akawaita wazee wa Israeli
Joshua 24 1 hadi 3. Twende.
na wakuu wao na waamuzi wao na maakida wao, nao wakahudhuri mbele za Mungu. Joshua akawaambia watu wote,
Joshua anawaambia watu wote,
Bwana Mungu wa Israeli
Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi,
asema hivi, baba zenu hapo zamani
baba zenu hapo zamani walikuwa ng'ambo ya mto.
walikaa ng'ambo ya mto.
Sema ng'ambo ya mto.
Ng'ambo ya mto.
Walikuwa ng'ambo ya mto. Manake mto ulikuwa ni mpaka. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Walikuwa huko ni ng'ambo ya mto. Sasa Biblia inasema, Joshua anasema baba zenu walikuwa ng'ambo ya mto. Mtu mmoja anasema amen. Walikuwa ng'ambo ya mto. Tuendelee mama.
Maana Tera babake Ibrahimu
Maana Tera baba yake Ibrahim
naye ni baba yake Nahori,
ni baba yake Nahori,
wakaitumikia miungu mingine.
walikuwa wakitumikia miungu mingine. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Baba yake na Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji. Sema mganga wa kienyeji. Umenyelewa sasa? Baba yake na Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji. Sasa Mungu aweza akabariki Ibrahimu wakati Ibrahimu anaabudu miungu ya baba yake, wakati Ibrahimu anatumikia pia madhabahu ya baba yake. Kwa hiyo madhabahu ya Tera ilikuwa inawashika watoto, watoto wasipige hatua, watoto wasiende mbele, watoto wawe tu pamoja, watoto wasiendelee. Unajua kilichofanyika? Mauti yalipompata Tera, ndipo Ibrahimu Mungu akamtokea. Unaweza ukaketi mama. Ili Ibrahimu, angalia, walikuwa ng'ambo ya mto. Huu ni mto gani? Mto wa Yordan. Walikuwa ng'ambo ya mto wakitumikia miungu, walikuwa wakiabudu, wakitoa sadaka na zabihu kwa miungu. Baba yake na Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji. Tukienda zaidi, babake na Ibrahimu alikuwa akitumikia uchawi. Tukisema zaidi, kwa uhakika babake na Ibrahimu alikuwa ni mchawi. Kwa sababu mganga na mchawi ni kitu kimoja, wote wana lengo moja tu. Hivi unaweza ukasema aposto na mchungaji ni watu wawili tofauti? Hapana, wapo tofauti, lakini wana kazi moja, kuhubiria watu waende wapi? Kwa Yesu. Na mganga na mchawi ni mmoja tu, isipokuwa ofisi tofauti. Wote wanafanya kazi na damu. Mganga anafanya kazi na damu, mchawi anafanya kazi na damu. Kwa baba yake na Ibrahimu alikuwa mganga wa kienyeji, mchawi. Kwa uchawi wa baba yake, uganga wa baba yake na Ibrahimu ulimfunga Ibrahimu. Ibrahimu akashindwa kutoka miaka 75. Miaka 75, mzee wa miaka 75 bado amekaa kwenye nyumba ya baba yake na mama yake. Huyu kalogwa. Huyu kalogwa. Huyu hata kama leo wewe ni sisi hapa wazazi wetu, una mtoto wako amefikisha mpaka miaka 40, ametulia tu nyumbani kwako, wewe unafanyaje? Sasa fikiria miaka 75. Yaani ni babu nyumbani kwa baba yake.
Umenielewa? Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, ukitaka nikubariki, toka katika kabila la babako, toka katika nyumba ya babako. Nyumba ya babako manake kabila la baba yako. Toka kule ndani, achana na miungu yao, usitumikie tena hizo miungu. Anasema manake vuka upande wa pili, vuka upande wa pili nami nitakubariki. Toka huko nenda pangine nami nitakubariki. Kumbe ili Mungu kubariki mtu inahitaji mtu aache kwanza nyumba ya baba yake na kuhama upande wa pili. Mungu ameshindwa nguvu ya kumbariki Ibrahimu? Hapana. Mungu akimbariki Ibrahimu wakati baba yake ana uganga, anatoa zabihu kwa mashetani na mapepo, Ibrahimu atasema ni mapepo na mashetani ya babangu ndio yaliyonibariki. Sasa Mungu anataka aweke tofauti kati ya mapepo ya baba yake na Mungu aliyomuita. Sasa nikwambie namna gani Ibrahimu alivyovuka mto. Alivyovuka ni wakati baba yake Tera amekufa. Wakati kuhani Tera anakufa, Ibrahimu alikuwa mtoto wa kwanza wa kupokea mikoba ya babake. Mungu anapoangalia anamwambia Ibrahimu, toka. Kwa sababu Tera anapokufa Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza. Hivi mtu mmoja amenyelewa, Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza, maana yake yeye atakuwa mrisi. Inabidi Tera amekufa, Ibrahimu aanze kuchukua uganga wa baba yake, aanze kuutumia sasa, aanze sasa kufanya naye uganga. Mungu anapoangalia anakataa, anamwambia Ibrahimu, uganga wa baba yako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua Biblia inasemaje? Tera alikuwa baba wa Ibrahim na Naori. Naori ni nani? Naori ndio baba yake na aliozaa mpaka akaja kumpata pia kina Rebeka pamoja na anaitwa nani tena? Laban. Miungu ambayo Tera alikuwa anatumia walioirisi ni wakina Laban. Na ndio maana wakati Yakobo anaenda kuoa, Raheli ataiba miungu ya Laban, anakimbia nayo. Kwa sababu hawa ndio waliobaki na ule uchawi. Wao ndio waliobaki na ule uchawi, wameushikilia. Wao ndio waliobaki, kwa sababu Lutu, Ibrahimu alivuka peke yake. Hawa wakabaki na uchawi wa baba yao. Yakobo anapokuja, Raheli anataka kukimbia, anaiba miungu ya baba yake. Laban anamfuatilia. Kwa nini? Ilikuwa ni miungu ya urithi. Ilikuwa ni miungu ya urithi. Sikiliza nikueleze kabisa. Unahitaji kujua kabisa katika maisha yako ya kwamba mwanangu, ukiamua kumtumikia Yesu, ukiamua kuokoka, okoka bila kuangalia nyuma. Okoka bila kuangalia nyuma. Toka katika nyumba ya babako. Kwa hiyo nitakufanya kuwa, angalia ahadi ya Mungu anayemwambia Ibrahimu, nitakufanya uwe taifa kubwa. Kwa nini? Ibrahimu katika miaka 75, Sara na miaka 65, Ibrahimu bado hajapata mtoto. Manake kuna roho pia lilishikilia tumbo la Ibrahimu, lilikuwa linazuia pia Sara asizae. Kwa hiyo Mungu anasema ukitoka tu nitakubariki. Kumbe unahitaji kwanza kukombolewa kutoka chini ya nguvu ya kabila ili ufanikiwe moja kwa moja. Ukisema leo unataka kukomboa watoto wangu, usiwakomboe tu kienyeji kienyeji kwa sababu ni neno kukomboa. Taja kabisa na wakomboa kutoka katika misingi ya kabila lao, na watoa kutoka misingi ya kabila lao. Hawatakuwa waganga kama babu zao. Unajua kuna watu wametoka hapa kwenye familia ambaye babu zao walikuwa waganga wa kienyeji, babu zao walikuwa walevi, babu zao walikuwa ni wazinzi, babu zao walikuwa waabudu sanamu. Unahitaji kwenda kuomba katika namna hii ya kwamba ninakomboa kizazi changu kutoka katika misingi ya babu zao. Utakapowatoa kwenye misingi ya mababu zao, maana yake umewatoa katika nyumba mahali walipokuwa wamewekwa. Kama uko ndani ya nyumba, manake utakula kitu cha ndani ya nyumba.
Mtu mmoja anasema amen. Kama uko ndani ya nyumba, maanake uko chini ya hiyo nyumba, chakula utakachokula kitendana na ile nyumba. Kila kitu kitakuwa ni ile nyumba. Ndio maana Mungu anasema toka kwenye nyumba hiyo, toka katika kabila lako, acha desturi na mifano yao. Waamini ya sasa ya kwamba ukitoka nitakufanya uwe taifa kubwa. Kuna mtu anaamini kabisa katika hili. Unaamini kabisa. Unaamini kabisa ya kwamba wewe ni taifa kubwa. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza, Mungu anafungua kwanza nini? Nyumba. Kabla Ibrahim hajaokoka alitoka kwenye ukoo wa mizimu. Tumeelewana sasa? Hata wewe na mimi tumetoka kwenye ule ukoo. Kila mmoja, hakuna mtu aliye na ukoo safi hapa. Wote tumetoka kwenye ukoo ya watu wakiabudu mizimu, kwa kila 40 wakafanya ibada ya wafu, wakiamini kuna wafu, wakiamini wafu ni watakatifu, wakitupa ugali kwenye makaburi, wakiweka nyama kwenye makaburi, wakiamini ya kwamba kuna watu watakuja kula. Hivi vitu vyote, asilimia kubwa ya familia tuliyotoka, vitu hivi vyote vipo ndani. Sasa vile vitu ndivyo vinavyoshikilia maisha yetu ya mafanikio. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unapookoka katika ulimwengu wa roho, mbingu tayari ni maisha yako. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Ila kabila lako ndio damu yako sasa. Hapo ndo panakuwa na shida. Hivi kuna mtu mmoja amenielewa hapo? Ukiokoka mbingu hakika unayo tayari. Unapookoka kunakuwa ni jambo la kumiliki katika nchi. Hapo ndo panakuwa na shida, kwa sababu miungu ya nyumbani kwenu inataka watu waje watoe sadaka ili wabariki. Narudia, miungu ya kabila lenu imeshawafanya watu kuabudu katika ibada isiyokuwa ya maana. Kuna watu wengine wanasema sisi tumekuwa katika ibada lakini ni ibada ya Kikristo. Hapana, kama utakuwa katika ibada ya Kikristo na ulizaliwa na ukawa katika ibada ya watu walikuwa wanakula nyama ya 40, wakifanya 40, kumbusha waliokufa, hivi vitu vyote hivi, wewe ulikuwa sio Mkristo, kwa sababu Wakristo hawakumbuki hivyo, hawafanyi hivyo. Maana hata wewe ulikuwa chini ya utawala wa roho ya nyumbani kwenu. Sasa hizi roho zio ndio zinaamua juu ya maisha ya watu. Utakuwaje? Nani ataolewa? Nani hataolewa? Nani atakuwa na mume sahihi? Nani hatakuwa na mume sahihi? Nani ambaye? Kwa hiyo yale mapepo yanaamua, kwa sababu yale ndio yanamiliki kabila. Kabila ni mfano wa nyumba. Kwa hiyo yale ndio yanamiliki juu ya hilo kabila, inaamua nani atapiga hatua, nani hawezi kupiga hatua. Sasa unapokoka, sawa, roho yako iko vizuri, kwa sababu roho yako haimilikiwi ndani ya kabila lenu. Ila unajua ulicho nacho cha kabila, damu yako. Unaokoka lakini damu yako haubadilishi. Damu yako ni ile ile. Damu yako ni ile ile. Kwa hiyo damu ndio vita tunayokuwa nayo. Kwa sababu damu hilo ndio kabila lako, ndio kile kinachotafuta usipige hatua. Ndio yule shangazi ambaye alitangulia kuwa na ufahamu zamani, akaenda kwa mganga akauza kizazi cha ndugu zake wote, yeye akaanza kufanikiwa. Familia nzima mnamuina, shangazi yetu, tuna shangazi yeye ndo I say. Yaani Mungu kambariki kweli kweli. Nyinyi wote familia ni kama watumwa. Yeye ule shangazi ndo anatumikisha maisha yenu. Alitangulia kujua mambo ya giza mapema, akawafunga wale watu wote, mkawa chini ya nyumba yake, akaanza kuwatawala na kuwamudisha kila anachotaka yeye. Ila jioni ya leo kila mmoja wetu ataomba, na kwa maombi yako hakuna mkono wa giza wowote utakao ukuzuia, utakao ukuzuia. Nasema tena, utakao kuzuia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kabila lako ni nyumba, mahali ulipotoka, na juu ya kila nyumba kuna mtawala, na yule mtawala ndo anapanga maisha. Kila nyumba baba ndo anapanga. Kama baba hayupo, mama ndo anapanga. Mama anasema tutakula saa 7 au tutakula saa 8. Mama ndo mwenye ratiba.
Ukiwa chini ya familia ya kabila lako, kuna watu wengine wao wanaamua, wanakupangia ratiba namna gani unaweza ukaishi, namna gani unaweza ukaishi. Wanaweza wakakupangia ratiba ya pesa yako mwenyewe, wanaweza wakakupangia ratiba ya kazi yako mwenyewe, wakasema huyu kazi yake itakuwa ni hapa, mipaka ya hela yake, hata amesoma namna gani. Mtu anakuambia nimesoma sana zaidi, chango changu na kiwango changu ni mimi kuwa sehemu fulani, lakini kuna roho ya kabila inasema hapana, huyu ingawa amesoma zaidi, sehemu yake itakuwa hapa, 700,000 ndio mshahara wake wa mwisho. Ila yeye mwenyewe anajua hii 700,000 sio pesa yangu, mimi ni wa juu. Lakini kwa sababu katika hiyo nyumba kuna mwamuzi anayeamua juu ya mishahara ya watu na maisha ya watu, akiamua na inakuwa. Leo utaamua kwa damu ya mwana kondoo. Kila mkono uliokuwa ukiongoza maisha yako hautakuongoza tena, hautakuongoza tena, hautakuongoza tena, kwa sababu utakuwa na mamlaka ya kuzuia kila mkono wa giza katika maisha yako. Nipa amina nzuri. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Nimeongea leo taratibu kwa sababu gani? Naongea hivi kusudi kila mmoja anyelewe, kila mmoja aelewe ya kwamba vita vyetu vikubwa vinatoka na Yesu anapokuja anasemaje? Adui wa mtu wa nyumbani mwake. Manake anayomtesa mtu anatoka ndani ya nyumba yake. Sio hivi? Tumeelewana vizuri? Adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, amtesaye mtu yupo ndani ya nyumba yake. Nyumba ile maana yake si kwamba ni nyumba yako ulipotoka, hapana. Nyumba anayosema ni nyumba tuliyokuwa. Ndio maana nasema amekomboa watu wa kila kabila, manake amekutoa katika nyumba ya mtesi. Haleluya! Manake ndugu zako hawatakuamulia tena. Ndio maana Yesu anasema adui wa mtu. Oh, kumbe adui wetu sisi ni shetani au ni ndugu yangu? Sasa nikwambie kitu. Adui wa mafanikio ya mtu ni mtu mwenyewe. Adui wa kupiga vita roho ya mtu ni Lucifer mwenyewe. Na ndio maana Lucifer zaidi, Biblia inasemaje? Ya kwamba yeye kazi yake ni kutushtaki, si kwa ajili ya mafanikio kwanza ya mwili. Yeye anatushtaki kwanza kwa ajili ya sisi kupoteza uzima wa milele. Shida ya shetani ni sisi tupoteze uzima wa milele. Hiyo ndio vita yake kubwa, wewe na mimi, kupoteza maisha ya milele. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kupoteza maisha ya milele. Unapokuwa sasa umeamua na ukamkabidhi Yesu Kristo maisha yako, maisha yako Yesu anayamiliki, shetani ataanza sasa kutumia waliopo karibu yako, wataanza kuamua mfumo wa maisha yao unakuwaje. Ameokoka sawa, lakini mfumo wa maisha ya familia yake ukoje? Wanaangalia wanasema hawa watu ni watu ambao ukijaribu kuinuka kidogo unasema ameokoka na Yesu wake, maisha yake yabaki pale pale. Mtu anaweza akanena kwa lugha rabababa, naona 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 naona, lakini anakuja katika hali ya kawaida, maisha magumu kweli kweli. Umenyelewa? Ila kwa lugha ananena, anatabiri, anafundisha, watu wanafunguliwa. Unapokuja katika hali ya uhalisia, maisha yake hayafanani na kiwango chake cha rohoni. Ni kwa sababu hajaweza kushinda adui wa nyumbani mwake. Ili huyu adui kumshinda, unahitaji kuhama. Sema kutoka. Hapa unatokaje? Unatoka kwa njia ya kutangaza. Natoka kwa imani. Natoka, natoka. Ndio maana Yesu anasema baada ya kukomboa makabila yote, amewafanya kuwa ufalme na makuhani, na watu hawa watatawala katika nchi. Watatawala katika nchi. Unataka kufa bila kutawala kwa sababu gani? Unataka kufa bila kuwa na heshima kwa sababu gani? Oh, mimi hapa kumbuka hata siku moja siwezi kuimba kabisa. Bado. Bado. Napakumbukia wapi? Kwetu kuzuri. Niende mbinguni mapema kufanya nini? Kwa nini nianze kuimba kwetu? Ndio maana wakakumbuka kwetu pazuri, wakapata ajali. Wakapata ajali. Mungu akatimiza walichosema. Akasema mmekumbuka nyumbani, njoeni sasa. Ajali kwa. Baadaye wakaanza yote yanakuja, moyo unaumia. Kwa nini umefanya hayo? Wakaimba nyimbo nyingine, wanamuuliza Mungu, Wanasahau ya kwamba walimba wamekumbuka kwao. Umekumbuka mbinguni ya kwamba nataka kwenda kwetu pazuri, mimi napakumbuka. Na nyinyi wa mama mnakalaka na sijui upako wenu unakalaka namna gani? Mimi napakumbuka. Haleluya. Napakumbuka kwetu. Bora niende kwa baba. Ajali imekuja, baadaye wanaanza, mbona umeyaruhusu haya yote umeyaruhusu? Mungu mbinguni anasema hawa watu chizi. Mmeniambia kwamba umekumbuka nyumbani. Nimewaleta nyumbani. Tayari mnaanza kuniuliza tena mimi nimeruhusu. Si nimetimiza mlichokisema. Unaona watu wametulia kimya sasa eh? Kumbukake nyumbani kwenu. Mimi sikumbuki shahidi. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Ambie jirani yako usikumbuke kwenu mapema. Usikumbuke mbinguni mapema. Na Mungu ni mzuri sana, ukikumbuka tu anaruhusu. Unaweza ukakumbuka akamchukua mtoto wako ili aone utakuwa na ule uvumilivu wa kusema ameenda kwa baba, ili utaanza kulia. Utalia, Mungu atakwambia nimemchukua huyu, nimemleta mapema, amekuja kukuandalia fasi, haikai. Hapana kukumbuka mapema nyumbani. Nyumbani ni kwetu, utafika tu. Kwenda utaenda tu. Baba anataka miliki pia chini katika nchi. Miliki pia katika nchi. Anasema amekomboa kila kabila na lugha na jamaa na mataifa, na hawa watu watamiliki katika nchi. Sema ni muda wangu wa kumiliki katika nchi. Sasa jambo la kwanza, jambo la tatu, Mungu amewafanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa nini Mungu amewafanya kuwa wafalme? Mfalme. Kwa nini Mungu amefanya kuwa mfalme? Mfalme manake ni utawala, uongozi, umiliki, manake vitu vyote vizuri unavyovijua. Lakini jambo la pili anasema mtu yule amekuwa mfalme na kuhani. Kwa nini Mungu amemfanya mtu kuwa kuhani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amewafanya watu kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo kuhani kazi yake ilikuwa ana kanzu moja ndefu, ni mtu wa ibada, mtu ambaye anaheshimika, mwenye uwezo wa kuongea na Mungu. Kwa hiyo tazama Mungu anavyofanya, ufalme na ukuhani vinaenda pamoja. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Ili kumiliki katika nchi hii unahitaji kuwa mfalme na kuhani. Ili wewe kuwa na nguvu katika biashara, kazini, ofisini, sehemu yoyote uwe na kibali, unahitaji ujue nguvu ya ufalme na nguvu ya ukuhani. Kwa hiyo katika mfumo wa Yesu, kuhani na mfalme wanaenda pamoja. Mtu mmoja anasema amen.
Kinywani mwake.
Subiri, subiri. Tuanze sifa ya kwanza. Sifa. Tuanze sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza inasemaje? Sifa ya ndio sasa yule sasa ameenda kwenye sherehe. Yelelelelele. Mwenyewe anatoa pesa. Hichi mama yule. Mama yule. Lo, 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 lo. Watu jamani jamani, mama kibonge mzuri, mama mwembamba mzuri. Wow. Ndio mama mwembamba anapita pale na ile yote ya Sakos. Umeona mafanikio namna ambapo ndio sehemu ambapo makuhani wafalme wa Mungu wanapoteza namna kumiliki juu ya nchi. Watu wengi ambao ni Wakristo wanashindwa kumiliki. Unaona mtu alikuwa na maisha leo, ndani ya miezi 6 maisha yote yanaharibika. Ndani ya mwaka mzima maisha yanaharibika. Hajui kutumia ukuhani wake, hana maarifa katika kinywa chake. Haitatokea hivyo kwa ajili ya maisha yako. Wewe hautakuwa kama wao. Mungu Atakuheshimisha, Mungu atakubariki, Mungu atakuketisha na utajua ukuhani. Haleluya. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Unaweza ukaenda kukaa. Biblia inasema atajua maarifa. Sema maarifa. Sema tena maarifa. Kwa hiyo ukiwa na maarifa ni utendaji. Maarifa ni nini? Ni hali ya kufanya kitu ambacho sio tu kwamba wamekwambia ili unabuni mwenyewe. Jina la Yesu barikiwe sana. Na makuhani, kinachoweza kikatunza kiti, lete hiki kiti hapa. Unaona hiki kiti mfano hiki. Wanaposema Mungu ametufanya kuwa wafalme, maana yake kila mfalme lazima awe na kiti chake. Si ndio hivyo? Hawezi kuwa mfalme bila kiti. Jambo la pili, kila mfalme lazima awe na askari wake. Nipeni masikio yenu vizuri. Kila mfalme lazima awe na askari wake. Akiwatuma wataenda, watarudi. Ni walinzi wa maisha yake. Manake nyumba yake haiwezi kukosa chakula. Nyumba yake haiwezi kukosa kitu chochote, kwa sababu yeye ni mfalme kwenye kiti. Ndio kile Ufunuo 5 inasema umewafanya kuwa ufalme, maana yake umewaketisha, yani umefanya watawale. Mungu akuweke mahali palipo pazuri katika jina la Yesu. Katika biashara yako na kila kitu, nasema Mungu akupe kiti kia heshima katika jina la Yesu. Hujasema amina nzuri katika jina la Yesu. Nasema Mungu akuketishe kwenye kiti cha heshima kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akikuketisha anakupa, maana yake kama utajiriwa, kama utakuwa na biashara, kitu chochote utakachokuwa nacho katika fikra yako, jua hili ya kwamba tayari una malaika walinzi wako. Huko kwenye biashara, kwenye duka, kwenye kila kitu, Mungu anapokupa kitu na unekaa, unaanza kufanya biashara yako, amini kwenye kichwa chako, tayari nina malaika wa biashara hapa. Nina malaika wa biashara. Oh, hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Kama ni unafanya biashara, katika kichwa chako amini una malaika wa biashara. Unapomshukuru Mungu, mwambie Mungu kwa maarifa, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenipa jeshi ambalo linanisindikiza katika biashara ninayofanya. Kwa sababu wale wanajeshi wapo kwa ajili ya kudumu kwa ajili ya maisha yako. Mungu amewaachia. Haleluya. Hauwezi ukaa mkoa mkoa hauna jeshi. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hiyo ni jambo la kwanza. Sasa jambo la pili, katika kile kiti anasema amekufanya kuwa kuhani. Maana ya kuhani ni maarifa. Unahitaji kujua ibada. Mwanangu, kiti akilindwi na maombi. Kiti chochote akilindwi na maombi. Heshima ya kiti sio maombi. Heshima ya kiti ni sadaka. Umenielewa hapo? Kiti akilindwi na maombi. Kiti kinalindwa na sadaka. Kiti kinaletwa heshima na sadaka. Ndio maana mbele ya kila kiti lazima kuwe madhabahu. Kiti cha Mungu mbinguni kwanza ni kiti cha rehema na pia kuna madhabahu. Umenielewa vizuri? Heshima ya kila kiti haiji rama ya boshetelebebe lukre basotorobo shakapa shibredebo sipradebo shataya brada baba baba. Heshima ya kila kiti ni sadaka. Ukitaka kutunza kiti cha ndoa yako ni sadaka. Kila kitu kinachoitwa kiti kinatunzwa na sadaka. Na ndio maana utaona ya kwamba katika ufalme wote hakuna mfalme aliyekaa kwenye kiti pasipo kufanya sadaka. Soma Biblia yote, wote waliotawala katika Israeli walikuwa wanafanya sadaka. Wote. Wote walikuwa wanafanya sadaka, kwa sababu heshima ya kiti sio maombi. Heshima ya kiti ni sadaka. Ndio maana utaona watu wa giza wanajua. Utaona watu wa Freemason wanajua. Ana kampuni kubwa, ila kila mwisho wa mwezi, hata kila mwisho wa mwaka atakuwa tayari na vitu vya kugawa. Atakuwa na ng'ombe, mbuzi, mchele, mafuta, chumvi, sukari, anaenda kugawa. Anaenda kugawa. Anakawia watu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa kulinda kiti unahitaji kutoa. Unapotoa ndo kiti kinapata sifa. Watu ndo wanasifia kiti. Watu hawatasifia kiti chako kwa maombi. Watu wanasifia kiti chako, uongozi wako kwa kile unachotoa. Hey. Na ndio maana tunaenda kwenye hali ya uchaguzi sasa hivi. Watu wanayojua, sijui mwakani utaona watu wote wanayogombania kiti, Inabidi watoe pesa. Hawezi ukagombania kiti kama hujatoa. Ni ngumu. Wanatoa kwa sababu kiti, heshima ya kiti ni utoaji. Biashara yangu ya karanga, jifunze kufanya maarifa ya utoaji kwa ajili ya biashara yako, ndipo utaleta sifa na itakuwa vyema. Wakati wa Ramadhani hapa, Ramadhani ya Islam, mama anapiga simu pale, wapi pale kwenye kampuni ya maji, afya, subsidy, afya pale. Sasa wewe Mungu amekupa kiti, wewe na maana yako tu ni kunena kwa lugha. Ramandoko simranda masete ya baha. Nena utakavyo, utafunga duka. Utaanza kusema una mkosi. Sio mkosi. Chochote ambacho ni kiti kinahitaji sadaka. Ndio maana Biblia inasema ametufanya kuwa moja wafalme, katuketisha; pili, katupa na madhabahu. Tunahitaji kufanya. Kuhani anahitaji kujua namna kutumia sadaka. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi, nampenda sana kwa sababu anafanya vitu kwa uwazi. Utaona wanamwalika pale Mwanza kwa wale wazee wa kimila, anatoa pesa, ananunua ng'ombe kwa ajili yao. Ila anapokuja Dar es Salaam anatoa fungu la pesa, anatoa kwa mtumishi wa Mungu pale Mwamposa, anatoa pale sadaka yake. Amechukua pesa, ametoa pale kwa mtumishi wa Mungu pale Musa, kuhani Musa, anatoa hizo pesa. Watu hawajifunze kitu. Hakuna kiti kinekaliwa bure. Kiti kinatunzwa na sadaka. Wewe unataka kufanya, ndio maana watu wana vitu vingi hawaendelee. Unakuwa mtu wa kupiga hatua, umekuwa mkono hivi birika. Ukisikia unakimbia. No, ili uheshimike unahitaji kutumia hiyo. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Na mama yuko vizuri, akitoa sadaka yake anataka isemwe. Unasikia, jamani, mimi nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais hapa, mimi nimekuwa mkoa na mama amenipa sadaka yake ya kumtolea hii hapa. Unasema haleluya, Bwana Yesu. Mama anajua, mama anajua. Tujifunze kwake basi. Rais wa nchi anatoa sadaka kanisani kwa sababu gani? Kwa sababu anajua, ana makuhani wanamwambia ili kiti chako kipate nguvu toa. Ima, umeelewa? Ndio maana kuna watu waliamua kusaidia wajane na wayatima wakafirisika. Unajua kwa nini? Hawakujua nguvu ya ukuhani mwema. Unahitaji kwanza kujua namna kutumia kile ulicho nacho. Mungu atusaidie. Lakini wewe mwanangu umeshapandishwa kacheo kadogo, tayari unaanza, hey, mimi nimekuwa na mambo mengi, nimekuwa na, utabaki hapo hapo. Utabaki hapo hapo. Na kale kamshahara kako utabaki hapo hapo. Funguka akili, nenda mbali. Chochea kiti chako. Unapokichochea kiti, kiti kinapata heshima. Watu wanataka kwenda mbali, wewe bado unang'ang'ania kile ulicho nacho, hata kama ni karanga yako. Fanya sadaka, jifunze, Mungu atakuheshimisha. Na hiyo sadaka ni sadaka gani? Sadaka ya maarifa, sio ya kuambiwa mtu nani ataleta milioni 1. Hiyo sio sadaka. Sadaka ya maarifa ni sadaka ambayo mtu anaifanya mwenyewe kutoka ndani ya moyo wake bila mchungaji kusema nani atafanya. Nilienda siku moja katika ofisi ya mtu fulani hivi, nikamweleza kabisa ya kwamba vita ni vingi katika ofisi yako na kila kitu. Ni kitu kimoja tu, ili utulie salama kwenye hicho kiti. Kwa sasa watu wanakitolea macho. Wale wanayokitolea macho, jambo la kwanza wanapoenda kukugombanisha, wanaendaka na sadaka, hawaendi na maombi. Tumeelewana vizuri eh? Hapo tumeelewana. Mtu anapoenda kwa mganga haendi na maombi, wanatoa sadaka ndipo wananena. Sasa we kama Mungu amekuweka wewe, sasa toa ili kufanya kiti chako kiendelee mbele.
Mama, tumuombe Mungu. Kanisa hili si kanisa maskini. Kila siku nawaambia sisi ni matajiri sana. Shetani aondoe moyo anayeuachilia ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ibrahimu anapotoka hapa katika Mwanzo hapa 12 ukisoma mstari wa 6 anasema alipofika tu katika ile nchi, naye akatengeneza madhabahu akamtolea Bwana dhabihu. Mungu ameshampa ardhi tayari, kwa nini atoe tena sadaka? Anaimarisha utawala wake katika nchi. Soma, ukisoma hapo 1 mpaka 6 hii utakuta Ibrahimu akafanya madhabahu akamtolea Bwana sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kiti, ufalme na uongozi unalindwa kwa njia ya sadaka, na kiti kinapata heshima. Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kwa nini Wakristo wengi wamekuwa na oga? Akijikuta ofisini ana mtu mmoja wakamwambia huyu mtu ni Freemason. Unajua kwa nini anatetemeka? Kwa sababu hajui nguvu ya ukuhani. Watu wa giza wanajua sana sifa ya ukuhani. Watu wa giza wanaomba nani? Watu wa giza wana nguvu sana katika utoaji, si katika maombi. Ndio maana yupo tayari kufanya kitu chochote kwa ajili ya kulinda kiti chake, kumtoa paka mwanae kafara ili kiti chake asipoteze. Yupo tayari kufanya kitu chochote. Wepo nguvu katika kutoa. Ndio maana kiti huwa nguvu na sifa ya kiti ni kufanyaje? Viki, umenyelewa? Ni kutoa. Matthew, Mwalimu Magota, tutakuwaje na matajiri wafanyabiashara wakubwa kama madhabahu hatujui kutumia ukuhani? Ufalme tunao tayari, hicho kilichotubaki ni kimoja tu, ukuhani. Umenunua kwa damu, kwa njia ya hiyo sadaka umewaweka tayari wawe viongozi. Unapookoka unakuwa kiongozi tayari, ila katika kazi ya ukuhani ni kazi yako. Hiyo sio kazi ya Mungu tena, hiyo imekuwa ya kwako wewe. Wewe ndo wa kuamua kwa hiari yako, kwa maarifa ulionayo kwenye kichwa chako, wewe ndo unaanza kupanga mipango yako na Mungu. Ninaamini katika hili, nikianza kutoa hiki, Mungu natoa sadaka yangu ya kuinuka, sadaka yangu ya kusonga, sadaka yangu ya hiki, ili ndani ya miaka hii, ndani ya mwezi huu, Mungu wa neema, kiti fulani nikipate. Ndivyo watu wa giza, mbona wanatuzidi sisi? Mtu anaenda kwa mganga anamwambia mimi nataka kiti cha Rebeka kile ndo nataka. Jamani, unatakaje? Mimi nataka kile kile. Unasemaje? Mimi nataka yule dada aondolewe, mimi nikae pale. Watamwambia nini? Sadaka. Hakuna maombi mengine watafanya. Hiyo sadaka ndio itavuta vya kuvuta, na utaona mtu yule. Kwa nini unasikia tu utasema mimi nimeacha kazi, au mtu kafukuzwa, kaibiwa kwenye kitu fulani, kitu fulani wamemfukuza, kuna kitu kimetumika. Kwa nini sisi tusifanye hivi? Sisi tuna rohoni zaidi. Mwambie Mungu nataka kitu fulani. Hivi wanangu, mnanielewa ninachokisema? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Daudi anamwambia Mungu, Mungu nataka nijue kama wewe unanipenda, nataka adui yangu asinishinde. Nitajua unanipenda kama adui yangu atanipiga. Mungu akasema, kaa Daudi, mimi sikupendi. Anasema mimi nataka kujua kama wewe Mungu unanipenda mimi, adui yangu asinipige. Mungu akatimiza maombi ya Daudi. Wakristo jamani, tupo.
Piga makofi yako kwanza kwa ajili ya Utaanza kuomba, tutaomba kwa ajili ya roho ya kabila. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kila roho ya kabila, kila roho ya kabila iliyokuwa inafuatafuata maisha yangu, kila roho ya kabila iliyokuwa inanifuatafuata, iliyokuwa inanifuatafuata ili kuzuia maisha yangu, upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, kila roho ya kabila, kila nyumba ambaye, nyumba ya kabila, nyumba ya ukoo, mali nilipokuwa nimesimamishwa kwa muda mrefu, jioni hii ya leo, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema jioni ya leo, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwenye nguvu ya kabila, sema natoka, sema natoka. Hebu piga makofi yako, hebu pema makofi yako. Rabasando robo sayaba rababo shantarabakapa ekabrandabo santarabakapa. Sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema ninatoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwenye nguvu ya kabila. Rikandarabosakapa. Ndipo Bwana akamwambia Ibrahimu, toka katika nyumba yako. Rando sakato yaba. Omba, piga makofi yako. Wika jogoo wa Bwana, endelea kuchapa makofi yako, piga makofi yako. Rabasandarabakapa. Branda rabosa tarababa, eka branda rabosa kapa, wikanda rabosa kapa. Frappe tes mains, commence à prier. Frappe tes mains, commence à prier. Et tu es en train de dire, je suis en train de sortir. Je déclare la sortie au nom de Jésus. Ramasa, quitte la maison de ma mère. Je quitte la maison de mon père. Rabasa torobosa kapa. Sous la loi de mon père, sous la loi de ma mère, dans la maison. Rebosa tarababa, dans les tribus. Riba sokoria satanaba. Ibradabosakapa. Frappe tes mains encore. Korabo sandaraba. Endelea kupiga makofi yako. Redando shekabra. Raba kuria basanda. Luka branda bosete. Raba kanda rabosaka. Sema natoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema ninatoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema ninatoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Sema natoka. Raba pa pa pa. Sema ninatoka. Sema ninatoka kwa jina la Yesu. Sema ninatoka kwa damu ya Yesu. Sema ninatoka kwa jina la Yesu. Chini ya utawala wa ukoo wetu, chini ya utawala wa kabila, weka mdarabosakapa, chini ya ukoo wa kabila lako, sema ninatoka. Rabo santarabaka, eka bradabosa, reba santakapa, eka mandarabosakapa, eka ndarabosakapa. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka. Eka ndarabakapa. Yakabradabosantaraba. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza iliyokuwa inanizuia, kila roho ya giza iliyokuwa inanizuia ili kwamba nisiendelee, ili kwamba nisipige hatua, ili kwamba nisipige hatua, jioni hii ya leo kwa jina la Yesu, jioni hii ya leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, sema ninaachilia moto, ninaachilia moto kila walinzi wa giza, kila jeshi la kichawi, kila jeshi la kichawi, kila jeshi la mizimu iliyokuwa likitawala maisha yangu ili kwamba nisiendelee, jioni hii ya leo ninaachilia moto. Sema naachilia moto. Hebu achilia moto, hebu anza kuachilia sasa. Rapa pa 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 pa. Rapa pa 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 shaya. Reka pa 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 shaya. Reba satorobo sakapa.
Achilia moto kwa damu ya Yesu. Piga makofi, achilia moto. Kila jeshi lililoko limesimama juu ya upande wako, achilia moto kwa damu ya Yesu. Rika mandori ya masakara baba, rika ramandori ya mashakara baba. Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu. Kila jeshi lililoko linanifuatilia, ninaachilia moto kwa damu ya mwana kondoo. Rika mandori ya masakara baba, riko ya mandiri wa moshoto ya mama. Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu. Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu. Kila mfuasi wote aliyekuwa ananifuata, ninaachilia moto kwa damu ya Yesu. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Usibaki kimya, achilia moto. Rika mandara mama mama, ikoria masatara mandara baba baba, ikara mandoria mama mama mama, ikoria masatara mandoria mama. Ninaachilia moto kwa damu ya mwana kondoo. Ninaachilia moto kwa damu ya mwana kondoo. Ila wafuasi wananifuata, ila falme zinazonifuata, ninaachilia moto. Ikara